Tangu lini tukaanza kuogopeana? Naomba msikilize. Nahitaji maiti ya mtu mliyeua tena sasa hivi. Ondokeni.
Samahani dada,
Bila samani.
sisi ni afisa wa polisi, tuko kwenye utafiti wa vijana wawili hapa.
Unafahamu?
Hapana.
Kweli hawa ni wahalifu, wamefanya kosa la mauaji. Utakapowaona popote pale, usisite kupigia simu polisi.
Sawa.
Upo sawa lakini?
Ya, niko sawa.
Oh, asante.
Sawa.
Haya, karibu.
Ama kweli milima ikutani, ila wanadamu wanakutana. Kimya, unashtuka nini?
Kaka bastola yo kaka.
Uliwaza ni kiatu ya baba yako hii? Angalia mbele. Yule jamaa yako yuko wapi?
Jamangu amesafiri.
Amesafiri. Kuwa mpole hivyo hivyo.
Ndio.
Sijaja kwa fujo ile, nimekuja tu ya jenge. Tazama mbele. Unaona ile mti imetulia vizuri na maua yake imechanua. Na wewe ukikuwa mwaminifu kwangu utaishi kama ile mti.
Mimi ni mwaminifu. Kaka bastola hiyo.
Hiyo dogo yuko wapi?
Endi.
Yuko wapi?
Hata sisi tunamtafuta bro.
Unamtafuta?
Yes.
Kwa nini?
Ni story ndefu.
Nakusikiza.
Yaani yule dogo tulifanya naye kazi, tulipewa dili moja kwenye kundi moja. Yule dogo akapewa pesa akaondoka nazo, akisha sisi akatuacha kwenye matatizo.
Hata mimi namtafuta yule dogo. Tunaweza tukashirikiana pamoja kwa kumtafuta.
No problem, niko tayari kaka.
Haya, tunapanga hivi. Okay.
Yeah.
Brother, wewe nakubali. Nakukubali brother. Yaani wewe juzi unashoka mwanamke.
Mzee mimi nishapika.
Unanikubalisha Mtu muone.
Wewe mwenyewe unanifahamu. Mimi
Yaani wewe
Umeona dadako?
Ona ndo iko sawa.
Habari za saizi dada.
Bebe kimeanza kuonekana wa. Mjomba, mjomba.
Basi washenzi wakubwa nyie, nawachukia hivi. Mmekimbilia hapa kwangu, mnataka kunifanyia kitendo kimenifanyia wengine. Wauaji wakubwa nyie, kumbe nyinyi wauaji kumbe. Yaani mimi naikaa na watu humu ndani nafikiria ni watu wazuri, kumbe wauaji. Yaani mmekuja hapa kwangu na mimi mniue, si ni kweli? Mnimalize, si mmemaliza wala. Kwa taarifa yenu, nendeni, siwataki ndani ya macho yangu hata kidogo. Nendeni. Sikiliza, nikitaka kujua kama niko serious mnisubirie hapa. Toka. Toka! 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 Mrelax hapo nipige simu polisi. Mbaki hapo nipige simu polisi. Washenzi wakubwa wasiokuwa na aibu. Na nikiwaona kwa wewe mtaa, basi mimi wa kwanza kupigia polisi.
Oya, yuko wapi?
Alikuwa hapa na marafiki zake.
Sikiliza dogo, unanipotezea muda.
Wallahi mimi nimemwacha hapa marafiki zake kaka. Wallahi.
Twende.
Hiyo hali ya Brent. Shachoka.
Unajua mimi nashindwa kuelewa. Mimi yule mtu nimekuja naye kabisa anapumua. Okay. Tuchukulie kama imeshatokea. Lakini alifanya kitendo mimi namfahamu.
Njua.
Ndio. Maana mimi nilimshuhudia, nilishuhudia kwa macho yangu mawili haya. Unajua kuna kesi zingine katika maisha zinakuvaa tu, lakini mimi sihusiki na kitu hata hichi hata kimoja. Jamaa ndo yule, jamaa mwenyewe ndo yule yule
Yule kule. Twende.